بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 2 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1446, katika darsa ya risala al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tuendelea kutaja dalili ya ibada mbalimbali ikiwa ni mifano aliyoitaja al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi alipotaja mifano ya ibada akataja dalili zake, akasema wa dalilu ar-raghbati war-rahbati wal-khushu'. Ar-raghba, قال الشيخ ابن عثيمين: محبة الوصول إلى الشيء المحبوب. رغبة ni kule mtu kupenda kufikia kile kitu anachokipenda. Ndio ukaona mwanafunzi akiwa na bidii na ilmu na kutafuta ilmu, huambiwa kuwa huyu ana raghba katika kutafuta ilmu, bimaana apenda kile kitu anachokitafuta, anachokiendea. Na bila ya raghba mtu hawezi kufikia kile anachokitaka, bali haiwezekani kuwa akitaka kitu na hana raghba. Kwa kukiwa hakuna raghba basi hakuna. Na ndio maana waweza kuona kwa mfano, waweza kumwona mwanafunzi amechukuliwa akapelekwa na mzazi wake ende akasome, akalipiwa karo, akasimamiwa kila anachokitaka, lakini akabaki pale pale, hasongi mbele, haendi kulia wala kushoto, hayumo tu siku zote. Kwa nini? Sababu hana raghba, hawezi kufika kwa yale malengo wewe unaomtakia, wakati yeye si raghba yake kufika katika lile jambo, bi maana si mahaba yake. Fahamu? Yaani kwa mfano nitawapeni mfano hai, hii raghba ieleweke. Napenda nitoe mifano ya wanafunzi. Kuna mwanafunzi mfano aliwahi kuletwa kusoma na mzazi wake, kaja kusoma. Sasa mimi nishachoka kusoma tu, nishachoka. Watakana hivi sasa hivi tunavyozungumzia dereva wa pikipiki wa delivery, sio fahamu, mtu ahifadhi Quran mpaka amalize. Mfano mzazi wake amfanyia bidii asome, so mimi nishachoka kusoma, nataka nini? Nitakuwa delivery, sio mfahamu samani, lakini da pumbavu sana. Yani Allah amekuweka katika khairukum man ta'allama alquran, sio fahamu, bado wewe uingie waallamahu, uwe mbora katika mujtamaa, wewe wajishukisha mwenyewe mpaka unakuwa dereva delivery. Wewe mbona unchelewa? Mama fulani wakuita, khale fulani wakuita, pole mama, pole mama, kidogo kulikuwa na jamming, kidogo ninashukua na polisi, kuja kipande hii unafanya nini hapa? Basi shika 500 bwana yote. Ndio maisha unayotaka. Yote ni kwa sababu kukosa nini? Raghba ya kutafuta ilmu. So, hayo ndo maisha. Kuna wengine wanaotaka awacha lile ambalo ni la maana, ambalo Allah atamnyanyua. Wallahi alazim, mambo ya ajabu sana. Angalia katika ile aya Allah subhanahu wa ta'ala, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha. Pale ndani ile aya, walau shi'na la rafa'nahu biha, Kwa sababu kwa hii ilmu, kwa hiki kitabu kikifahamu na ukikifuata, Allah atakunyanyua juu. Walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawaa. Angalia, kutoka kuwa amepewa ilmu, lakini kwa kuwa hakuifuata ile ilmu na kuitendea kazi, akajishukisha hadhi yake chini kabisa, mpaka mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake huyu ni kama mbwa. Si matusi sema bwana kufuru. Maki hao akiambia mfano kama unaona watu waitwa mbwa bwana. Mbwa amepigiwa mfano wa mbwa. Famathaluhu kamathalil kalbi, Allah mfano wake huyu ni kama mfano wa mbwa. In tahmil alayhi yalhath au tatruku yalhath. Mbwa wewe mwangalie, akiwa yuko mbioni limi liko nde, akitulia pia fanyaje? Liko hivyo tu jibwa. Ampigiwa mfano mtu huyu ambaye Allah amempa ilmu na yani amempa kheri kubwa, kisha akaiwacha akaidharau kwa sababu ya kupenda nini? Dunia. Allahu almusta'an. Turudi hapa, ar-raghba mahabbatu al-wusuli ila shay'i al-mahbub, mtu kupenda kile kitu unachokifanya kile, kama ni kheri kipende, kwa sababu ukikipenda utakifanyia bidii. Ikiwa wewe ni mkweli, una raghba ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kupata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna uzito kwako wewe kufanya bidii katika kufanya nini? Ibada, sababu una raghba. Warahba, Sheikh asema al-khawfu al-muthmiru lilharabi min al-makhufi fahiya khawfun maqrunun bi'amal. Asema ni ile hofu ambayo natija yake hukufanya wewe ukakimbia kile unachokiogopa. Bimaana ni hofu ambayo imefungamana na matendo. Kwa kama wewe waiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kusema mimi naiogopa kwa maneno peke yake, ufanye na matendo kwa kujitekelezea yale ulioamrishwa na kujiepusha na yale ambayo umekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu kweli ana rahba, hofu ambayo ndani yake ina nini? Ina amali. Wal khushu'u adh-dhullu wat-tatamunu li'azamati Allah. Na khushu' ni ile ule udhalilifu na utulivu kabisa katika azamati Allah, kwa utukufu wa Allah. Ukamwona mtu ana khushu' katika khushu' hudhihiri katika nini? Katika sura ya mtu. Khushu' hudhihiri kwa sababu yale macho hunyenyekea. Ukamwona mtu aangalia chini, aonyesha ile hofu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bihaithu yastaslimu liqada'ihi al-kauni wash-shar'i, ajisalimisha kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala al-kauni wash-shar'i. Na sote tufahamu kuwa qadar imegawanyika vigawanyo viwili, al-qadaru al-kauni, nayo ni yale ambayo Allah anayoyapenda na asiyoyapenda yanayotokea katika ulimwengu kwa matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, kwa mfano kitendo cha kufuru Allah subhanahu wa ta'ala akiridhii, lakini chatokea katika huu ulimwengu kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo lisingefanyika isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria lile, lakini kwa qadar kauni. Ama sala na zaka na nyinginezo katika ibada alizoziamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ni shar'i. Kwa hiyo zikitokea ni jambo ambalo ni jambo analolipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu akiswali, ameswali kwa kadari ya Allah alkauni wa shar'i, ni Allah amekadiria hilo jambo na kadhalika ameliamrisha katika sheria yake. Kwa hivyo dalili yake nini? Qauluhu ta'ala innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Hii aya moja ikakusanya ibada zote tatu hizi. Innahum kanu, wanaokusudiwa hapa na nani? Innahum, mitume wa Allah, lakini bil akhas nani anayekusudiwa zaidi? Naam, Naona basi. Ahsant. Zakaria alayhi salam, Zakaria na mkeo. Sababu hii aya imekuja wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawja kisha innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kwa pamoja na kuwa yakusudiwa wote wale, lakini wanaokusudiwa zaidi hapa ni sababu aya ilikuwa imtaja nani? Zakaria. Kwa Zakaria alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amruzuku mtoto katika umri mkubwa. Na ukitaka kujua umri wake ulikuwa ni mkubwa, soma suratu Maryam. Idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni, mifupa haina nguvu tena, imekuwa haina nguvu, mtu mzima mpaka atetemeka. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kimewaka mvi. Neno mazuri sana mtumie. Washta'ala ar-ra'su shayba, bimaana kichwa kizima kimewaka mvi, ashakuwa dhaifu. Lakini akachelea mrithi wake si wa pesa. Mtume yoyote iliyotajwa urathi katika Qur'ani wake ni urathi wa ilmu. Hakuna mtume hapa ametajwa urathi wa pesa hapa, sababu mitume hawarithiwi dinar wala dirham. Alichelea kuwa baada ya yeye kuondoka nani ataendeleza kazi ya da'wa. Kwa hivyo akamuomba Allah ampe mtoto ambaye atabeba kazi yake ya da'wa, akiondoka yeye awe ataendeleza ile da'wa. Hata ukisoma wawaritha Suleimanu Dauda, sikurithi nini senti. Karithi kuwa Allah amempa utume kama alivyompa babake, akampa ilmu kama alivyokuwa nayo baba yake. Lakini haijamaanisha pale kuwa akarithi senti, sijui akarithi kitu gani. Suleiman alikuwa mtoto wa Daud katika watoto wengi, si yeye peke yake. Kwa kama ni urathi wa kidunia pia wale wengine, si wengine pia wangerithi. Kama ni urathi wa kidunia ingelikuwa na wengine pia warithi, lakini si urathi wa kidunia uliokusudiwa pale, mpaka akatajwa nani? Suleiman peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ni urathi wa ilmu. Kwa hivyo Zakaria alayhi salam akamuomba Allah, Allah akamruzuku Yahya utu uzimani, na mkewe alikuwa tasa, Allah akamjalia mtoto. Sasa Allah akaeleza kuwa hawa wote mitume wa Allah mimi nimewatakabalia maombi yao katika sifa zao walizokuwa nazo, innahum kanu yusari'una fil khairat, walikuwa ni wepesi katika kukimbilia mambo ya kheri. Na hapa uonyesha kuwa ukiwa wewe ni mwepesi katika kufanya kheri, waingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'arraf ila Allahi fi raha ya'rifka fi shidda. Pale unapopatikana shida, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pale kukusaidia. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, utampata daima yuko mbele yako katika yale unayoyataka. Wayad'unana, na walikuwa wakituomba sisi, raghaban wa rahaba. Tumeelewa maana raghaba, na wakiwa na mahaba ya kile wanachokitaka. Kwa walikuwa na raghba ya thawabu nyingi watakazozipata mbele kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahaban, na walikuwa na hofu wakimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutenda matendo, si kuogopa kwa maneno, la, na vitendo. Wakanu lana khashi'in. Tumeelewa maana khushu' hapa nyuma. Sheikh Ibn Uthaymeen asema fi hadhihi al-aya al-karima wasafa Allah ta'ala al-khullas min ibadihi. Katika hii aya tukufu Allah akawasifu wale walio bora kabisa, walio safi katika waja wake, biannahum yad'una Allah ta'ala raghaban wa rahaban ma'a al-khushu'i lahu, kuwa wao wamuomba Allah kwa raghba na hofu pamoja na kuwa na khushu' kwa Allah, kunyenyekea kwa Allah. Wa du'a huna shamilun li du'a al-ibadati wa du'a al-mas'ala, na hapa dua yaingia dua zote aina mbili, Duaul ibada nao ni zile ibada anazozifanya mja. Wa duaul mas'ala, na ingia ndani yake dua ya kuomba kwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hizi ndio dua almas'ala. Na dua alibada ni kila ibada, kila ibada ingia katika dua alibada. Fahum yad'una Allah raghbatan fima indahu, kwa hivyo wao wamuomba Allah wakiwa na mahaba ya vile vilivyoko kwake yeye subhanahu wa ta'ala. Wa tama'an fi thawabi, na wakiwa na tamaa na kupata malipo na thawabu mbele ya Allah. Ma'a khawfihim min iqabihi wa athari dhunubihim, pamoja na kuwa na hofu na adhabu ya Allah na athari ya madhambi yao, kwa sababu Allah humpatiliza mja wake kwa sababu ya madhambi yake mwenyewe. Fakullan akhadhna bidhambihi, kila mmoja amepatilizwa kwa dhambi yake. Walmu'minu yanbaghi an yas'a ila Allah ta'ala baina al-khawfi war-raja, na mu'min atakikana akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa baina hivi vitu viwili, al-khawf war-raja, akiwa na hofu na matarajio. ويغلب الرجاء في جانب الطاعة لينشط عليها ويؤمل قبولها, na awe na raja na matarajio katika upande wa taa ili achangamke katika kufanya taa akiwa atarajia malipo kwa Allah na kukubaliwa matendo yake mema. Wayughallibu alkhawfa idha hamma bilma'siyah, na aghilibu upande wa hofu pale ambapo nafsi yake yamvutia katika kufanya nini? Kufanya maasiya. Limadha? Liyahraba minha, ili akimbie yale maasiya. Wayanjua min iqabiha, na aokoke kutokamana na adhabu ya yale matendo maovu wanayofanya. Waqala baadhi ulama, baadhi ya wanavyuoni wakasema yughallibu janib arraja fi hali almaradhi wa janib alkhawfi fi hali as-sihha, bali aghilibu upande wa matarajio katika hali ya maradhi awe atarajia zaidi, na wakati anapokuwa katika hali ya siha yake ighilibu upande wa hofu. Lianna almaridha munkasirun dhaifu nafsi, kwa sababu siku zote mgonjwa huwa na huzuni, unyenyekea na kuwa dhaifu katika nafsi yake. Wa asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhu, na huenda ikawa imekaribia siku yake ya kuondoka duniani, ajali yake imekaribia. Fayamutu wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, kwa hivyo yuwafa akiwa ana husnu dhann, amdhania vyema Allah azza wa jalla. Wa fi hali sihhati yakunu nashitan muammilan tula albaqa, na katika hali ya siha na afya huwa ana uchangamfu, kwa hivyo atarajia kubakia muda mrefu. Fayahmiluhu dhalika ala al-ashari wal-batar, hilo jambo lampelekea katika kughurika na kujiona na kufurahi na yale alionayo. Al-ashar wal-batar maana yake ni moja. Fayughallibu janib al-khawf, katika hali kama hii basi ataghilibu upande wa hofu wakati wa siha, liyaslama min dhalika, ili asalimike kutokamana na tabia hii ya kujiona na kughurika na nafsi yake. Waqila, yasemekana yakunu rajauhu wa khawfuhu wahidan sawaan, iwe hofu yake na matarajio yake ni sawa sawa, bimaana isighilibu moja juu ya nyingine. Lialla yahmilahu arrajau ala al-amni min makri llah, ili matarajio yasije yakampelekea yeye kuaminisha vitimbi vya Allah subhanahu wa ta'ala, makri ya Allah subhanahu wa ta'ala, asije akaaminisha kuwa hatoadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walkhawfu ala al-ya'si min rahmatillah, na hofu isije ikampelekea yeye kukata tamaa na rehma za Allah. Wakilahuma qabihun muhlikun li sahibi, na vyote hivi viwili ni vyenye kumwangamiza mwenye kuwa navyo. Kwa hivyo aishi baina al-khawf war-raja. Hizi ni aqwali za wanavyuoni katika suala hili. Qala wa dalilu al-khashyati qawluhu ta'ala fala takhshawhum wakhshawni. Qala rahimahullah الخشية هي الخوف المبني على العلم بعظمة من يخشاه وكمال سلطانه. Khashya ni hofu, lakini hofu iliyojengewa na ujuzi na ukubwa wa yule unayemuogopa na ukamilifu wa ufalme wake. Liqauli llahi ta'ala inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Hakusema inma yakhafu min Allah min ibadi alulama, anasema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama, ay alulama bi'azamatihi wa kamali sultani, wanawavyuoni wanaojua utukufu wa Allah na ukubwa na ukamilifu wa ufalme wake, hao ndio wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Fahiya akhassu min alkhawfi, kwa hivyo khashya ni khasa zaidi kuliko hofu, kwa sababu khashya ndani yake kuna ilmu, bimaana ajua yule anayemwogopa nani. Mtu aweza kuogopa kitu hata ajui nini. Waweza kupita uchochoro hivi ukaona kitu chajizuka tu, charudi charudi, nani yule? Unajua kuna watu waoga, wewe yeye haendi vile, wewe nakuona, kumbe ni mfuko umbandi uwekwa pale juu, ule mfuko wa pepea, hakuna chochote. Basi atarudi siku hiyo asubuhi, jamaa, hapa jana mmeshindwa kupita hapa, do kuna jini bwana lapiga hivi likinchungulia likirudi likinchungulia, najifanya lielewi lugha hilo, kumbe ni mfuko wa nailoni, hakuna nini. Ana hofu huyu ya kitu ambacho hakijui, si mfahamu. Hii yaitwa hofu, na si sawa. Muislamu atakani kuwa na hofu hizi za kijingajinga. Kuna watu wakipita chini ya mti fulani, mti tu ule mti nafikiri una kitu. Una kitu gani? Wewe ndo una kitu humu kichwani mwako, mti hauna lolote. Akipita mahali hivi, kwa ule uoga anaokuwa nao, na hii ni kwa sababu ya qillatu tauhid. Ndio tauhid ikiwa chache katika moyo wa mtu na naqs katika iman, yampelekea kuogopa vitu wahmi, yani havina uhakika navyo. Kama watu wa pwani huko, watu wa pwani huko ogopa mibuyu. Ha, mbuyu mfanya nini? Kama nkuogopa, singeogopa mpapayo ndio waweza kukuangukia. Mbuyu utakuangukia saa ngapi? Mbuyu ule mbuyu ulivyokuwa mnono ule, saa ngapi utakuangukia? Lakini aogopa kila mbuyu bwana, mpaka wakatunga methali, kila mbuyu na shetani wake. Sasa ndio una shetani, ndio wewe uogopa. Uogopa nini sasa? Ikiwa wewe wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, uogopa kitu gani? Usiogope chochote. Ndio Allah akasema fala takhshawhum wakhshawni, msiwaogope wale, niogopeni mimi, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeumba hao wote. Wewe unaogopa wewe, Allah ndiye aliyewaumba. Tegemea Allah subhanahu wa ta'ala, usiogope chochote. Haya, kwa hivyo hofu, mtu aweza kuwa aogopa kitu hakijui, lakini khashia ni kwa aogopa kitu anachokijua ni kitu cha aina gani anachokiogopa. Kwa ikiwa yumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaambiwa innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, maana yake nini? Kuwa hawa wanawavyuoni wamtambua ni nani Allah kwa majina yake na sifa zake, ndiyo maana wakamuogopa, sababu wamjua ni nani na waujua ufalme wake na sifa zake subhanahu wa ta'ala. Ndio ukakuta ile hofu kwa wao iko juu zaidi kuliko watu wengine. Qala wayattadhihu alfarqu bainahuma bilmithal, toa mfano hapa ili ibainike tofauti baina alkhawf na baina alkhashya. فإذا خفت من شخص لا تدري هل هو قادر عليك أم لا فهذا خوف. Kwa mfano wamuogopa mtu le, lakini hujui huyu aniweza ama mimi haniwezi huyu. Hii yaitwa nini? Hofu. Kuna watu mashallah wajua yani kujiweka katika hali wewe mwenyewe ukamuogopa na mbwembwe. Ukimwona huyo, yule bwana aonyesha yule anatandika yule, wacha tu. Si nikaingia kumbe siku, kumbe hamna kitu, mbofulo. Dawa yake chai ya rangi tu, hamna chochote. Sema watu wa majengo hakuna kitu. Yeye ni uliza mtaani huko, jamaa watakwambia wewe unijui wewe. Basi si utuonyeshe, ngoja wewe nenda mtaani kaulize. Yani mimi ndiye nikatangaze mtaani kwenu.
Fulani vipi jamaa? Yukoje? Aendelea. Siku moja mmeona watu wawili watishana huko kwa majengo kwetu pale, watishana. Mimi napita nasikia kucheka, mmejizuia tu. Mmoja anambia mwenzake, hii haya maneno haya, uliza mtaani huko utaambiwa mimi nani. Hey, utajua mimi nani, uliza mtaani huko. Sasa yule jamaa anambia, mimi niko hapa ndio kwenye mtaa wenu nikatafute nini? Njoo hapa. Anambia, uliza mtaani huko, huko uenda zake. Vita vikaishi hapo. Naangalia hivi, mimi nilikuwa napita hivi nawasikia wasema hivi. Sasa wewe waweza kumwogopa mtu kumbe hana chochote. Hana chochote. Sasa ile inaitwa hofu. Mfano aliopiga Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Qala wa idha khifta min shakhsin ta'lamu annahu qadirun alayka fahadhi khashya. Ama ukimwogopa mtu mm, huyu aweza kunitandika makonde, au nishamuona mimi. Nimemwona mtu fulani hapa akipigwa mitama hapa. Alafu mimi nikajipeleke hapa. Ah, vipi bwana? Salama. Ah. Wewe alikuwa semaje? Ah, alikuwa anakusalimia tu. Nimekuja kusalimia tu. Yaani kwa sababu wamjua. Sasa hii ni khashia. Umeelewa? Na mkiambiwa hivyo inshallah mtosahau. Haya. ويقال في أقسام أحكام الخشية كما يقال في أقسام أحكام الخوف. Vile vile katika ahkam al-khawf, wakati gani ya shirkun akbar, wakati gani ya shirkun asghar, wakati gani ya ni jambo la tabii. Hivyo hivyo yale maelezo tuliyozungumza kwenye khauf ni hayo hayo katika khashia, hakuna tofauti. Sababu khashia ni aina nini ya khauf, lakini ni juu zaidi. Tumeelewa nafikiri. Mimi naona nikisimamia hapa, kwa nataka kusoma na al-Inaba, lakini naona wakati umetusukuma sana, wakati wa Isha umekaribia, dakika 5 sala. Inshallah tutasimamia hapa, naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fik.